Tarehe 12 mwezi huu tunakwenda kushuhudia mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana ngao ya hisani, kati ya Young Africans dhidi ya Simba visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Mchezo huu tunautazamia kwa namna gani kwako wewe shabiki wa klabu ya Simba, kwa sajili ambazo mmezifanya na kwa maandalizi ambayo Simba alikuwa nayo nchini Rwanda?
Of course kila mechi huwa ina favorite na underdog. Bado mchezo huu favorite ni Simba Sports Club.
Kwa sababu hivi
Sisemi kwa sababu ni timu yangu. Hapana, mimi unajua ni mtu wa mpira ujue. Yes.
naelewa.
Na kuachana na mtu wa mpira sio mshabiki tu, ndio maana tarehe 10 naanza kozi ya ukocha grassroots na Diploma D, CAF Diploma D. Kwa ajili gani? Ili nianze kuongelea mpira sasa kiprofessional, yes, kiufundi zaidi, nitoke kwenye ushabiki.
Kiufundi.
Sijui zilipigwa pasi milioni ngapi, sijui naweka hadi unikate nini. Nataka nitoke huko. Kwa nini? Kila timu ina favorite na underdog. Tukiangalia timu zetu zilizoperform msimu uliopita na huu, japokuwa mtani wangu alichukua ubingwa, ila timu yake tulikuwa tunajua ni timu ya namna gani. Mambo ya masuala ya marefa nini tuachane nayo, ila ukikaa tu peke yako kwa ndani ukijiuliza, utaona tu kulikuwa kuna shida sehemu gani. Ndio maana washabiki wengi hata mpira ulivyoisha wakasema, tunaona timu yetu hata ubingwa wamechukua kwa ndondokela fulani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumecheza mechi za dabi takriban mechi 4 mfululizo.
4 msimu uliopita
Yes. Katika mechi 4 mtani wangu hajaambulia pointi 3 hata moja. Katika mechi 4 tumedraw mechi 3, si ndio hivyo?
alikufunga moja ile ya ngao.
Alimefunga yes, kanifunga mechi ya ngao ya jamii, sare 2 kwenye ligi kuu na nikamfunga kwenye muungano.
Sare 2 kwenye ligi kuu na ukamfunga kwenye muungano.
Yes, tunakuja ngao ya jamii sio kombe, ukumbuke. Yes. Lakini ni mechi tunasema ni turning point ya katika mechi hizi 4. Kwa hivi karibuni Simba Sports Club kikosi chetu kimeimarika zaidi kuliko mtani wangu. Ndio maana nakwambia bado sisi ni favorite. Kwa sababu gani? Wachezaji wote sisi key players wote tunao. Lakini wenyewe katika wachezaji key player kuna mmoja tunasema ajali kazini, amepata majeraha.
Jeraha makubwa.
Yes. Kwa hiyo ina maana hapo ni pengo. Usisemi Pacome hayupo, hamna shida, hilo ni pengo.
Wamesajili lakini
Ndio, of course. Na kusajili hivi tangu ligi pre-season umeshaiona timu yao?
bado kwenye bado.
Bado. Kwa hiyo bado hujapata kuiona timu yao. Ndio maana kwenye chemistry tulifundishwa solute una plus na solvent unapata solution. Sisi timu yetu tumeiona. Kuna mtu mwingine anakuambia yule mchezaji yule pale hamna, tumepigwa. Yule tumpe muda, unaona? Lakini wenyewe hapana.
Kama Dumbi watu wanasema tumpe muda.
Doumbia babu mchezaji mzuri kwa sababu gani? Sikiliza, mimi nakwambia kiufundi. Modern football inahitaji asilimia kubwa. Zamani tulikuwa tunajua namba 2 na namba 3 kazi yao ni nini?
Kupiga cross.
Ni kukaba. Yaani zamani tulivyokuwa tunajua. Ila modern football sasa hivi namba 2 na namba 3 sio kukaa tena. Namba 2 zina overlap, winga zinaingia ndani.
Na overlap.
Umeona? Lakini pia modern football tulizoea zamani mfumo ni 4-4-2. Lakini kumbe kuna mifumo ya aina tofauti. 3-5-2, kuna mfumo ule wa kucheza na mabeki watatu nyuma.
Ndio hiyo 352.
Kuna kocha mmoja alikuwa anaitwa Louis van Gaal, alikuwa sana anamtumia mchezaji mmoja anaitwa Dirk Kuyt. Unaona kabisa, huyu Dirk Kuyt huyu namba 7 au namba 2 au namba, yani jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo modern football inahitaji hivi. Ibrahim Doumbia uchezaji wake ni huu, si target man wa kukaa golini.
Anafanya mikimbio.
Uliwahi kumuona Prince Mpumelelo Dube?
Yule wa Azam
Mchezaji bora wa nani yoyote, hata kombe la kuku Dube hajawahi kuwa nani.
kinara wa ufungaji.
Ila alikuwa si mshambuliaji mbaya. Kwa sababu gani? Kuna ule utani kwamba anakosa magoli nini, sisi tunafurahi nini, lakini kwa watu wanaojua mpira kuna aina tatu za striker. Sijui mpaka niwe kocha ndo mpaka nikwambie, lakini Doumbia anaitwa link up striker. Link up striker ni yule striker ambaye hakai sehemu moja, anakuja kusaidiana na viungo wachezeshaji ili nipe nikupe, mimi nasogea twende.
Kwenye half space.
Ndo maana hata katika utambulisho wake Uliona Simba Sports Club wameweka kwamba hivi, wameweka kama goli alafu duara akaweka hapa tata katika utambulisho wake kwenye peji ya klabu. Hakuweka goli ili hapa, yeye ajiweke hapa, akajiweka hapa. Kwa sababu gani? Yeye ni link up striker. Unaona? Kwa hiyo sisi kuna wakati watu hatujui mpira. Yaani sisi tunachotaka sisi ndio kiwe hivyo. Kumbe mwalimu anachotaka sivyo hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa sisi tunataka mtu akae ndani tu mle mle, mpira ukija apige kichwa nini, ndio sisi tunataka hivyo. Lakini sio hivyo. Kila mwalimu ana majukumu yake anapomchezesha, anapompa nafasi fulani, bwana wewe cheza fulani. Lakini mimi huwaga na mifumo yangu mitatu. Nikimuona mchezaji huyu nasema hapa mali ipo. Nikimuona mchezaji nasema hapa tumpe muda. Nikimuona mchezaji nasema hapa tumepigwa. Ila katika usajili huu kuna yule mchezaji alikuwa na amefunga marasta anaitwa Kupa, sijui Kupa. Yule tumepigwa. Yaani kama alikuwa amekuja kwenye trial, chukua na viboko, pigwa viboko arudi kwao mapema.
Yule Mbotswana.
Sijui ni Botswana, kona imepigwa, baada ya kupiga akapiga kichwa. Yule hapana. Kuna mchezaji anaitwa Kaletso Mahalwa. Yule mali ipo.
Afrika ya Kusini.
Yes, ile mali ipo. Yaani mara kwanza tu unamuona tu mikimbio, touching, space anapoziachia unaona.
Tati yake
Lakini kwa Ibrahim Doumbia tumpe muda. Umeshaelewa nimekupa scenario ngapi?
tatu.
Tumpe muda, mali ipo, tumepigwa. Kupa tulipigwa. Sijui tumepigwa, sijui tulipigwa, nadhani hayupo.
Yule akafanya majaribio tu.
Basi majaribio yani hata Ndondo Cup. Stahili kufanya Ndondo Cup. Yes. Kaleso Mahala mali ipo. Ibrahim Doumbia tumpe muda.
Ibrahim Jaba.
Pia mali ipo kwa sababu nimemuona ile mechi hajapata time kubwa, lakini nimemuona ni mchezaji mzuri zaidi. Mimi bwana na jicho kabisa la kumuona mchezaji. Mimi Willy Essomba Onana siku ya kwanza mimi nilimkataaga kabisa. Watu wakasema kwa nini? Nikamwambia I don't want the type of this kind of this player. Too much sluggish. Yani anachukua Skud Makudu Bela, wanaona mchezo wake.
Na ni drama nyingi mguuni.
Sasa watu wa vile mimi nipo tofauti nao kabisa. Mimi type ya wachezaji wangu ni solute na plus na solvent, unapata solution. Chukua pal twende sawa.
Kama alivyo Libasse.
Libasse mwanzoni alikuwa anacheza mchezo wa namna hiyo. Anakokota anakokota anapiga nje, anakokota anakokota. Si tukamwambia bwana Na uzuri, bahati nzuri kuna wengine tupo karibu na viongozi. Bwana kiongozi, mwambie mchezaji huyu mbona anakokota sana, anacheza hivi, unaona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, tusubiri. Lakini mimi katika mechi hiyo mimi naona Simba Sports Club bado ni favorite kuliko mtani wangu, na nadhani mechi hii tunaweza tukatoka na ushindi, ila wenye mamlaka bwana, wakati mwingine wanatukosea sana. Yes, yani why always Zanzibar, Zanzibar, sijui unaweza ukasema muungano sawa, sasa NBC Zanzibar, sijui nani ngao Zanzibar. Sasa hivi inakuwaje? Wewe fikiria, kuna Simba Day hapa, kiingilio 100,000 au 20,000. Jezi mpya zinatoka 45,000, unatakiwa uwe nazo hizi tatu kama shabiki.
Kama shabiki.
Haya, laki na 45 mara tatu, laki na kama 35,000 hivi, sawa. Simba Day kiingilio 200,000 na 35,000, sawa. Kwenda Zanzibar na kurudi 40 mara mbili 80, 300,000 hiyo inaondoka hiyo 300,000. Kule maisha ni ghali sana. Huku sio kama Kigoma kwetu. Ugali dagaa 2,000 nimeshiba yani mpaka kule ili ushibe wali samaki 12,000. Hiyo ni wali. Kulala loji ya kawaida sana 70,000, yani hiyo ndio ya kawaida.
Bei ya chini.
Kwa hiyo unaona mechi zinapopelekwa Zanzibar, sio kwamba tunawachukia Zanzibar, hapana. Tunaona waangalie na jinsi ambavyo timu hizi, jinsi ambavyo wewe angalia, tumetoka kwenye Simba Day inaingia Yanga Day, mtu jezi aanze usafiri. Mimi bwana, in short gharama huko imekuwa ni kubwa sana. Yes, lakini nikipata sponsor kupitia Anwaary TV, nawakaribisheni sana masponsor, mimi siwakatai kwa sababu ndio mumu naokota ili kufanikisha safari yangu ndugu yangu. Yes.